Kwingineko, mashirika ya kutetea haki kutoka Pwani yameshtumu vikali hatua ya kuondolewa kwa walinzi wa jaji wa Mahakama Kuu Lawrence Mugambi. Mashirika hayo yanasema hatua hiyo ni njama ya kuwaogofya majaji. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka Mombasa kwa mengi zaidi. Mtalaki.
Na asante sana Mashirima. Kulingana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hasa katika pwani hii ya Kenya, wanasema kwamba kile kinachofanyika kwa Jaji Lawrence Mugambi ni kinyume na sheria, na pamoja na kwamba katiba haiwezi kuruhusu kwa majaji au maafisa wa serikali kuweza kufanyiwa vitendo kama hivyo, kuweza kuondolewa walinzi wake. Na hivyo basi hii leo wako hapa ili kuweza kutoa sauti zao, na ningependa kuzungumza nao rasmi. Labda tueleze Yusuf Abubakar kutoka shirika la Haki Afrika, labda msimamo wenu ni upi na unachochewa na nini?
Na msimamo wetu kwanza, tunalaani kitendo cha National Police Service kutoa askari wale ambao wanafaa kumlinda jaji. Kitendo hicho ni kitendo ambacho kinaenda kinyume na maadili ya utendaji kazi wa maofisa wa serikali chini ya Article 10, zile tunaita national values, na hicho ni kitendo ambacho kinalenga kuvunja uhuru wa mahakama kuweza kufanya kazi yao. Kwa hivyo hivyo ni vitisho ambavyo vinapelekwa kuweza kutishia mahakama zisiweze kufanya kazi zao dhidi ya vitengo vingine vya serikali. Kwa hivyo sisi kama mashirika ya haki za kutetea haki za kibinadamu tunalaani na tunakashifu kitendo hicho.
Alafu hatua ni zipi labda mnaweza kuzichukua, na kama wewe kama wakili, hatua zipi ambazo labda mnapania kuchukua ili kuhakikisha kwamba haki ya jaji huyo imeweza kupatikana?
Hatua ya kwanza ni kuwauliza waweze kutekeleza maagizo ya Justice Mugambi. Amewapa siku 7 waweze kutekeleza, na kama hawakutekeleza basi aanze kutumikia kifungo cha ile contempt of court cha miezi 6. Kwa hivyo sisi tunataka kwanza watekeleze. Kama hawatatekeleza, tunamwomba waziri muhusika Profesa Kindiki aweze kuhakikisha kwamba IG anakamatwa na anapelekwa korokoroni kwenda kutumikia hicho kifungo. Kama hatofanya hivyo, sisi kama mashirika tutawashauri wananchi kutumia uwezo waliopewa chini ya katiba Article 1, kuchukua mamlaka wao wenyewe, na kama inavyoeleza katika section 35 ya Criminal Procedure Code waweze kumshika yule mhusika mwenyewe aweze kutiwa ndani. Hii tunaita citizens arrest ambayo inakubaliwa katika katiba na inakubaliwa katika sheria zetu. Kwa hivyo kama serikali itashindwa kumshika IG kumpeleka ndani, basi sisi tutauliza wananchi tushirikiane, tumshike wenyewe tumpeleke ndani.
Swali lingine ni kwamba inatoa taswira, picha aina gani kwa kaimu inspekta wa polisi kukosa kutii amri ya mahakama mara moja, mara mbili, mara tatu na kuendelea?
Taswira inayopatikana ni kwamba taasisi za serikali ni kwamba haziheshimu maagizo ya koti. Pili, inaonyesha serikali haiko tayari kukabiliana na visa vya extrajudicial killings na enforced disappearance. Hawataki kuwajibika kuhakikisha kwamba kuna usalama. Ni haki ya kimsingi chini ya Article 26 na Article 29 ya katiba, serikali ihakikishe usalama wa kila Mkenya, na kama Mkenya atapotea hivi hivi, serikali ina jukumu la kueleza amepotea vipi na amekwenda wapi, wanafanya uchunguzi na unaostahiki. Kile ambacho tunapata kutoka kwa National Police Service ni kwamba hawako tayari kufanya hivi, na ukiona kimujibu wa kisheria, ukiona mtu hataki kuwajibika ni kwamba yeye anahusika kwa njia moja ama nyingine.
Asante, tumpate pia Mathias Shipeta, labda wewe mtazamo wako kuhusiana na swala hili kama mtetezi wa haki ya kibinadamu ni upi kuhusiana na swala la Jaji Lawrence Mugambi?
Na, sisi ni kulaani kitendo hiki. Walianza na politicians ambao hawasupport serikali walikuwa wakiondolewa security wao. Sasa wamefika kwa judges, next watakuja pia kwa mashirika kutetea haki za kibinadamu. We want to be very clear that no one is above the law. Masengeli is not above the law. Hii vitu ambao wameanza ni intimidation of the judiciary. Let the judiciary do their work, their independent work. Kutoa polisi kwa judiciary officers ni hujuma na ni dhana ya kuonesha kwamba Kenya is a police state.
We are not a police state. The judiciary officers must be protected and they must do their work independently without free from anyone forcing them to do what they want. Na hiyo ndio kauli yetu kwamba no one is above the law. Masengeli ameshtakiwa na aende aserve kifungo chake ikiwa hataweza kucomply with the 7 days. Otherwise tumesema we will evoke the citizen arrest, kwamba yeye atashikwa na wananchi ili apelekwe kotini ama apelekwe jela.
Wengine wanasema kwamba labda kaimu inspekta wa polisi kwamba ndio mkubwa maafisa wa polisi. Je, ni nenda kwenda kumkamata?
Hakuna, yeye ni mkubwa wa polisi, lakini kunao wakubwa wake. As we speak kuna PS Interior, kuna Minister, Cabinet Secretary wa Interior, wao pia wanaweza kutekeleza kazi zao za kikatiba. So Masengeli is not above the law, even hata zaidi ya yeye kuna president. Kwa hivyo hii rank iko, kuna wale wako juu yake ambao wanaweza kuevoke power zao kuhakikisha ya kwamba ana comply na court order.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu wakizungumza nasi wanasema kwamba ni sharti kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli aweze kufika na kuweza kuiheshimu mahakama. Kutoka kaunti ya Mombasa nakamilisha hayo na kurejesha kwa Mashirima kwa taarifa zaidi.